Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Kishki TV. Leo hii tupo katika makao makuu ya Al-Hikma Foundation yanayopatikana jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, na leo alhamdulillah tumeweza kupata ugeni kutoka wilaya ya Ubungo inayopatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam, ambapo mama mmoja wa Kiislamu aliweka nia kwamba akipata mtoto wa kiume atampa jina la shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki, na alhamdulillah ameweza kufanya juhudi kubwa huyo mama ya kumtafuta shekhe ili aweze kumtambulisha mtoto wake huyo ambaye aliamua kumpa jina la shekhe yeye mwenyewe. Ni mimi mtangazaji wako Yahya Twaitin, ungana nami ili uweze kuyajua yaliyojiri au yatakayojiri ndani ya ofisi ya shekhe wetu Shekhe Nuruddin Kishki insha Allah. Na mtazamaji wa Kishki TV, kama nilivyokufahamisha hapo awali ya kuwa leo hii katika ofisi za Shekhe Nuruddin Kishki zinazopatikana maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam tumepata ugeni au Shekhe Nuruddin amepata ugeni wa mama mmoja kutokea Ubungo jijini Dar es Salaam, na lengo ikiwa ni moja tu, kuja kumsalimia shekhe, lakini sio kumsalimia shekhe bali pia kuja kumtambulisha mtoto wake aliyemzaa yeye mwenyewe, na aliweka ahadi kwamba atakapompata mtoto wa kiume atampa jina la Sheikh Nuruddin Kishki. Na ziara yake ya leo ni moja kama nilivyokufahamisha, ni kuja kumtambulisha sasa Sheikh Nuruddin Kishki mdogo kwa shekhe mwenyewe Sheikh Nuruddin Kishki mkubwa. Na bila kupoteza muda sasa, moja kwa moja ni mkaribishe mgeni wa shekhe ambaye ni Mama Nuruddin. Kwa majina atajitambulisha yeye mwenyewe, lakini pia atatueleza sababu zilizompelekea yeye hasa kuacha majina yote na kuamua kumuita mwanaye jina la Shekhe Nuruddin Kishki. Mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana katika ofisi za Shekhe Nuruddin Kishki ambapo leo hii kama ambavyo umetia nia ya kutaka kuja, mtazamaji ana kiu ya kutaka kufahamu jina lako kwanza, alafu kufahamu dhamira yako na nia yako ya kwa nini umeamua kumpa mtoto jina hili.
Kwa majina naitwa Mwanahamisi Saidi Hamadi, ni mkazi wa Ubungo na ni mwenyeji wa Zanzibar, ni Mpemba. Nimeamua kumwita mwanangu jina la Nurdin Kishki, Sheikh Nurdin Kishki, kwa sababu 2013 ndio tulipofunga ndoa mimi na mume wangu. Tulikaa chini na tukazungumza kwamba Allah akitujalia mtoto wa kiume inshallah tumuite Nurdin Kishki, kwa sababu sote tulitokea kumpenda kutokana na mienendo yake na jinsi anavyoelimisha watu na kukumbusha watu katika maadili mema ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu akatujalia mtoto wa kike tukamwita Nuraida, lakini tukatia nia kwamba bado inshallah Mungu akitupa mtoto wa kiume inshallah tutamwita lile lile jina la Nurdin Kishki.
Naam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipotubarikia mtoto wa kiume tukatimiza ahadi yetu, na tulipanga kwamba Mwenyezi Mungu akitubarikia mtoto wa kiume tukimwita jina la Nurdin Kishki sio tu jina bali awe somo kabisa. Tumpeleke akaonane naye na ampe baraka zake, na Mwenyezi Mungu amuongoze apite katika nyendo zile zile kama zake.
Watazamaji wa Kishki TV, kama ambavyo mmesikia utambulisho mfupi, bila kupoteza muda sasa nimkaribishe Shekhe Nuruddin Kishki ili aweze kuwasalimia, lakini pia aweze kuupokea sasa ugeni wake kutoka huko Ubungo wa Kishki mdogo kama ambavyo mnamuona kupitia runinga yenu hivi sasa. Shekhe Kishki, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika kwangu mimi ni furaha juu ya furaha baada ya kupokea ujumbe siku mbili tatu zilizopita kupitia kwa ndugu Hussein Salim Kiza ambaye ni katibu wa mashindano ya Qur'ani Al-Hikma Foundation, akinifahamisha ya kuwa kupitia katika nambari yake kama katibu, nambari ambayo imesambaa katika matangazo mbalimbali, amepokea simu nyingi sana kwa dada yetu mmoja kutoka maeneo ya Ubungo ambaye amejitambulisha kuwa aliweka nadhiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapompatia mtoto wa kiume atampa jina langu. Na kwa mujibu wa katibu ambaye nitampa na yeye aje aseme kwamba dada yetu huyu amekuwa akimughasi sana kwa lengo la kutaka kumleta somo kwangu mimi, yani somo wangu kwangu mimi. Na alhamdulillah, nami nikamwambia basi wiki inayofuata ambayo ni wiki hii, na nikachagua siku hii ya Jumatano ambayo kwangu mimi nahisi ni siku nina fursa kiasi fulani. Na kwa hakika nilidhani nitaletewa mtoto mchanga, lakini kumbe mtoto ameshasogea sogea, na kwa mujibu wa katibu kwamba mama alitaka kumleta siku nyingi, lakini alikuwa akipishana na mimi, na hilo nadhani katibu atalisema. Lakini wanawachuoni wanasema ma la yakunu la yakunu bihilatin wama huwa kainun sayakunu fi waqtihi, kisichokuwa hakiwezi kuwa kwa hila yoyote ile, na kile kilichopangwa kuwa kitakuwa, basi kitakuwa katika wakati na saa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga kuwa kitakuwa. Nimejisikia faraja sana kukutana na wajina langu, ingawa sijajua jina lake la kwanza hasa ni nini, ni Nuruddin au ni Kishki kama Kishki. Labda kabla sijasema chochote, ningelipenda nipate jibu hili kwa mama yangu, maana kashakuwa mama yangu, kwa sababu akishakuwa ni mama wa wajina, basi atakuwa ni mama yangu vile vile.
Jina ni Nurdin, lakini dhamira ni Nurdin Kishki. Nurdin Kishki, hata yeye ukimuita Kishki anaitikia hivyo hivyo. Naam.
Masha Allah, tabarakallah. Sina la ziada isipokuwa niseme kama alivyosema Nabii Suleiman alayhi salam kupitia katika suratu An-Namli, kauli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameinukuu kwa kusema ya kuwa hadha min fadli rabbi, hii ni katika fadhila za Mola wangu kwangu. Liyabluwani, Mola wangu hakufanya hivyo ila apate kunipima mimi mja wake. Aashkuru am akfur, nitakuwa ni mwenye kushukuru au mwenye kukufuru. Nami namwomba Mola wangu anisaidie daiman wa abadan, niwe mwenye kumshukuru juu ya neema mbalimbali alizonijalia na nisiwe mwenye kumkufuru hata mara moja. Lakini pia nitumie kauli ya Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu ardah, pale mara baada ya kutawadhwa kuwa khalifa wa kwanza wa Waislam baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq aliomba dua tatu mbele ya masahaba wenzake, akasema: Allahumma la tuakhidhni mimma yaqulun, ewe Mwenyezi Mungu usinichukulie vile wanavyonizungumzia na wanavyonielezea, maana mimi sivyo hivyo ambavyo wao wanavyonielezea. Waj'alni khairan mimma yadhunnun, na unijalie niwe ni waheri zaidi kuliko wanavyodhania wao. Waghfir li ma la ya'lamun, na unisameh makosa mbalimbali nilionayo ambao wao hawayajui, unayajua wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Na niseme kwamba ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwangu, lakini wakati huo ni mtihani kwa namna moja ama nyingine, ili Allah Aniangalie mja wake, nitachupa mipaka, nitakuwa na kibri, nitakuwa na ujub, mambo ambayo hapaswi Muislam kuwa nayo, na namwomba Allah aniweke mbali na hayo kama alivyoweza kuweka umbali baina ya mashariki na magharibi. Wanaoitwa kwa jina la Nuruddin Kishki, kwa kumaanisha hasa Nuruddin Kishki, mimi ni wengi na wengi nimekutana nao. Na miezi miwili iliyopita nilikuwa na safari Zanzibar, nilisumbuliwa na bibi mmoja mtu mzima akisema ya kuwa ninaomba ukija Zanzibar siku moja uje umwone mjukuu wangu ambaye yupo kwenye saba, tumempa jina lako. Nikamwambia mama, una bahati ndo nashuka kwenye ndege, lakini nakuahidi kesho jioni nitakuja, na nimekwenda kumwona. Na naamini wako wengi ambao wangetamani kuniona na kuwaleta watoto ambao waliwaita kwa jina langu ili nipate kutambua hilo, lakini ili nipate pia kuwaombea dua mbalimbali. Niseme ya kuwa panapo majaliwa, kama mtu atapata fursa hiyo ya kuwasiliana nasi, uwezekano wa kukutana kama Waislamu na kubadilishana mawazo na kuombeana kila la kheri upo. Baada ya kusema hayo, labda nimuulize mama yangu, Mama Nuruddin Kishki. Huyu jamaa kwanza namuona mtundu mtundu, maana mama yangu Allah mrahama aliniambia mimi nilikuwa mtundu sana wakati nilikuwa mdogo. Na yuko shekhe mmoja katika wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu mwenye jina la Nuruddin alisema majina haya muyachunguze, mtakuta pengine mtu mmoja Nuruddin anaowajua hata 10 hawafiki. Na hii ni research mnaweza mkaifanya, kila mmoja wenu anaweza kaifanya. Hapa Bwana Yahya unaweza kufanya wewe Nuruddin unaowajua anafika 10, ni wa kuwahesabu kwa vidole. Na sijui kwa nini ni hivyo. Hili ni jina la mwanawachuoni katika wanawachuoni wa Kiislamu mwenye jina kama hilo. Huyu kidogo mtundu sana eh? Mtundu, maana alipoingia hapa kwanza akaanza kulia, kadhani mimi daktari, lakini sasa hivi naona kashakuwa ni mtundu, anachezea kamera. Kishki, Kishki, salamu alaikum. Kishki, njoo nisalimie, njoo, njoo huku. Njoo kupe zawadi Kishki. Nipe mimi. Nipe mimi basi. Njoo basi nikusomee dua hapa. Njoo kusomee dua basi. Bismillah.
Haya, mpe baba nini? Mpe baba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Wa idha dhakarta rabbaka fil Qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Mashaallah, Mwenyezi Mungu atamhifadhi, atamkuza, atakuwa mtoto wa kheri inshallah. Basi mimi nakukaribisha sana mama, karibu sana. Nikimwona na babake siku moja pia nitafurahi. Mwambie baba nimefurahi, nimempokea, na ombi lenu la kuhitaji waje wasome hapa, basi nimelichukua, nitakaa na wenzangu, tutalifanyia kazi na kile ambacho tutakiweza insha Allah tutashirikiana nanyi insha Allah taala.
Shehe, mimi nashukuru sana kwa kumpokea mwanangu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uwezo na nguvu ya kutimiza nadhiri yangu. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akulinde na kila shari na akujalie uzidi kwa mfano katika mifano bora. Na watoto wetu Mwenyezi Mungu awajalie wakufuate nyayo zako.
Na mtazamaji wa Kishki TV, nadhani umeweza kujionea mwenyewe kijana Nuruddin Kishki akiwa na Sheikh Nuruddin Kishki, Na ugeni huu ukiwa umetoka wilaya ya Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kumtambulisha Nuruddin Kishki mdogo kwa Sheikh Nuruddin Kishki original. Nadhani umeweza kumsikia mama yake vizuri sana, lakini pia umeweza kumsikia Sheikh akizungumza furaha yake ya namna ambavyo amempokea mtoto huyu na kuelezea kwa namna ambavyo jina la Nuruddin lilivyokuwa ni haba sana mtaani, na ametuachia swali kwamba tufanye research wenyewe kwamba jina hili je, linapatikana kwa watu wengi kiasi gani, kwa sababu ukiwahesabu hata vidole 10 tu vya mikono yako vinaweza visitoshe kutokana na uchache wa matumizi au kuitwa kwa jina hilo. Kushotoni kwangu hapa ni naye katibu mkuu wa mashindano ya Qur'ani tukufu ya Afrika, ndugu yangu Salum Hussein Kiza. Yeye ndiye aliyeweza kupokea simu ya Mama Nuruddin Kishki ya kuomba ahadi ya kukutana na shekhe ili kusudi mtoto huyo aweze kupokelewa. Naye tumsikilize ana yapi ya kutuambia juu ya mapokezi ya simu hiyo mpaka kuweza kumkaribisha mama huyu na mtoto wake kwa shekhe na kumtambulisha. Shekhe Kiza, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ulipokea simu kwa mapokezi gani ya Mama Nuruddin Kishki?
Alhamdulillah, wiki iliyopita Mama Nuruddin, kwa wakati huo hata simjui jina lake, alinipigia simu kupitia simu ya katibu mkuu wa mashindano ya wakubwa zaidi ya Qur'an tukufu bara la Afrika, na akajitambulisha na akasema dhamira yake kwa kweli ni kutimiza nadhiri aliyoiweka, ambayo hata shekhe alikuwa haijui, hata mimi sikuwa nikifahamu, nadhiri ya kwamba akijaliwa kupata mtoto wa kiume atamuita jina la shekhe, hasa jina la shekhe. Kwa hiyo alikuwa anatoa taarifa ya kwamba alhamdulillah Allah amemjalia, amempata huyo mtoto, lakini anaona ametimiza nusu ya jambo. Amempata mtoto na amemuita jina la shekhe, lakini shekhe hajui, hajapata baraka za mwenye jina, hajamuonesha, hajamtambulisha. Kwa hiyo alikuwa anaomba sasa atumie fursa hiyo kuja kumtambulisha kwa shekhe mwenyewe. Basi baada ya kupata simu ile, nikaweka utaratibu baada ya mawasiliano na shekhe wa namna gani sasa ile dhamira upande wa pili itatimia. Na shekhe baada ya kuangalia muda hapa na pale akaona muda wa siku na siku ya leo vinatosha kukamilisha hilo. Kwa hiyo tukamtaarifu na kuweka miadi ili aje kwa ajili ya kutimiza dhamira yake awamu ya pili.
Ilikujia picha gani kichwani mwako ulivyosikia kwamba mama huyu ameacha majina yote na kumpa mwanaye jina la Sheikh Nuruddin Kishki ambaye yeye ni mwenyekiti wa hiyo kamati ambayo wewe ni katibu?
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Allah kwamba shekhe anajulikana kwa kazi ya dini, kwa kuongoza watu, kuwaelimisha watu, na ni kazi iliyotukuka na ni kazi ambayo ina malipo makubwa, na Allah amwezeshe kutekeleza wajibu huo sana na sana na sana. Kwanza ni dhahiri na inajulikana, anajulikana maeneo mengi kwa kazi hiyo. Kwa hiyo ni wengi ambao wanavutiwa na kazi ile na wangelipenda kumuiga, lakini kuna watu ambao hawawezi kumuiga, pengine hawawezi kufanya hiyo dawa kulingana na uwezo wao wa kielimu. Kwa njia nyingine ambayo watu wanayo wanaojaliwa watoto haidhuru kwa jina. Kwa hiyo nilivyopata salamu zile nilifurahi, kwa sababu wapo watoto ambao wameitwa majina ya watu wasiokuwa na thamani, wasiomtambua Mungu. Wapo watu wameitwa majina kwa umaarufu wa ulevi, lakini kama mtu anaona aite jina kwa umaarufu wa dawa, imani na dini, ni ishara ya kwamba anapenda kheri na anamtakia mwanae na kizazi chake kheri. Hivyo ndivyo nilivyopokea.
Naam, una lipi la kuambia wazazi wengine ambao wanawapa majina watoto wao kwa kuwafananisha na majina ya watu maarufu, labda wanamuziki, waigizaji na vitu vingine au mambo mengine ambayo yasiyokuwa ya dini yetu tukufu ya Uislamu?
Ninatoa wito kwa wazazi wote kuchagua majina mazuri ya kuwapa watoto wao na vizazi vyao, lakini kama kuna majina mazuri hasa ya kufanya ni ya wale ambao wana wema unaojulikana, wema unaojitangaza duniani, wema wa matendo, wawaite majina hayo kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie yasiwe tu majina bali yaende nayo kuwa ni wema wa matendo.
Na mtazamaji wa Kishki TV, nadhani umejionea Mama Nuruddin Kishki namna ujio wake na safari yake kutoka Ubungo kuja hadi ofisi za Sheikh Nuruddin Kishki kumtambulisha kijana wake, ambapo aliweka nia kwamba akipata mtoto wa kiume aweze kumpa jina la Sheikh Nuruddin Kishki. Lakini juu ya hilo alitia nia ya kutaka kuja kumtambulisha Sheikh kijana huyu ambaye amempatia jina lake. Na alhamdulillah umeweza kumsikia mama mwenyewe wa mtoto, lakini pia umeweza kuyasikia mapokezi ya shekhe, lakini juu ya yote hayo umeweza kumsikia katibu mkuu wa mashindano ya Qur'ani tukufu Afrika, ambapo ameweza kuzungumza namna ambavyo aliipokea simu mpaka alivyoweza kumkaribisha mama huyu ofisini kwa Sheikh Nuruddin Kishki, ambapo ndiyo makao makuu ya Al-Hikma Foundation yanayopatikana Temeke jijini Dar es Salaam. Mimi sina la zaidi, yaliyozungumzwa yanatosha, isipokuwa ni kuache na neno moja tu ambalo linakwenda kwa mfumo wa swali. Hii kupe picha tu kwamba mpaka wazazi wanaamua kutia nia ya kumpa jina mtoto wao kwa jina la Sheikh Nuruddin Kishki, kuna lolote ambalo wameliona kwa Shekhe kwamba bana, hili litanipelekea mimi kumpa jina mtoto wangu jina la Shekhe ili kumfananisha naye, kwa maana ana mchango katika dini yake. Mimi na wewe tumefanya jambo gani katika dini yetu hii tukufu ya Uislamu ili watu huko mbele ya safari siku ya siku waweze kutia nia na mimi pengine au wewe unayenitazama azaliwe mtoto labda aitwe Yahya, Abdillahi na wengineo. Hili ndilo swali ambalo nakuachia. Lipi tumeufanyia Uislamu wetu au tumeifanyia jamii yetu ili watu nao waweze kutumia majina yetu kuwaita watoto wao, kwa maana ya kwamba kutambua mchango ambao tumeufanya katika dini yetu tukufu ya Uislamu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.